Kipindi niko mdogo mamangu aliwahi kuniambia vyombo vipya ni kwa ajili ya wageni pekee. Usicheke, ndivyo wanavyoamini huku kwetu. Huku kwetu bana, heshima pesa, mtu onekana mwema baada ya kufariki, na msichana anayeheshimika ni yule mwenye bikra pekee. Huku kwetu wanatujaji kutokana na mavazi na muonekano wetu, hawajali kabisa kilichopo ndani ya vichwa vyetu. Huku kwetu kila kijana anaitwa muhuni, wanasahau kwamba wao wazee ndio washauri wakubwa wa vijana. Huku kwetu wanaamini msanii ni kioo cha jamii, lakini kwa matendo yanayofanywa na wasanii huko kwenye mitandao ya kijamii, sidhani kama anaakisi jamii inayoishi mimi, labda jamii ya mitandaoni. Kwetu bado mabinti wana ndoto za kuolewa na wanaume wenye mafanikio na pesa nyingi kwenye akaunti za benki, wakati wao wanachomiliki ni akaunti za Instagram na Facebook. Huku kwetu wadada na wakaka wanapiga picha za uchi na kuanika kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanakuza makalio alafu wakipita mbele yako ukiguna, hilo ni shambulio la aibu, kesi gerezani.
Hilo ni shambulio la aibu.
Wazazi wanaamini sana katika kuwahimiza na kuwafanyia vijana wao birthday party na kusahau kuwahimiza kuhudhuria kwenye nyumba za ibada. Amini na kuambia, huku kwetu watu hawasali mpaka wawe na uhakika kwamba peponi pazuri zaidi kuliko duniani. Ah, huku kwetu da. Huku kwetu bado anaamini vijana ni viongozi wa kesho, lakini hakuna maandalizi yoyote yanayofanywa kwa vijana wa leo. Wadau na viongozi wanataka ajira kwa vijana ziongezwe, na wakati huo huo ukienda kuomba kazi kwenye mashirika, makampuni, hata serikalini, wanataka uwe na uzoefu wa miaka 10 na usiwe na umri zaidi ya miaka 30. Hivi inawezekanaje?
Hivi inawezekanaje?
Na wakati wastani wa umri wa wanafunzi wanaomaliza chuo kikuu ni miaka 24. Huku kwetu kila mwananchi analalamikia wanasiasa, lakini hakuna mwananchi hata mmoja anataka kujiingiza kwenye siasa ili kulisaidia taifa. Huku kwetu serikali haiamini katika elimu inayotupa, na ndio maana kila siku vigezo vinaongezeka ili kupewa mkopo wa chuo, kwa sababu anajua elimu tunayopewa chuoni haiwezi kulisaidia taifa. Kwa hiyo ni sawa na kupoteza pesa za serikali. Shuleni kwetu haki zetu hazifundishwi darasani, kwa sababu viongozi wetu wanapenda kututawala kuliko kutuongoza. Huku kwetu bado mtihani ndo kipimo cha akili, na ukifeli unaonekana mjinga. Wanasahau kwamba mtihani una vitu vichache sana kati ya vingi tunavyojifunza darasani na kwenye mazingira yanayotuzunguka. Huwezi amini, mpaka leo tunafundishwa historia za kina Karl Peters, Vasco da Gama kuliko kufundishwa historia za kina Kawawa, Karume, Nyerere na mashujaa wengine wa taifa letu. Huku kwetu bado tunaambiwa aliyegundua ziwa Victoria ni John Speke kutoka Uingereza, na wakati huo kwenye historia tunaambiwa binadamu wa kwanza aliishi Olduvai Gorge Arusha. Ah, shit.